Salaam.
Naam, asante sana Nora Uledi. Wakati zoezi la kuondosha mifugo ndani ya hifadhi za taifa za Kimisi, Burigi na Biharamulo likiendelea, serikali wilayani Karagwe imesema imeandaa utaratibu wa kutoa vibali vya kusafirishia mifugo hiyo kwa wafugaji ili kuondoa uwezekano wa kutokea mikwaruzano baina yao na wananchi katika vijiji pindi watakapokuwa wakipitisha mifugo yao.
Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa wilaya ya Karagwe Godfrey Mheluka wakati akihimiza wafugaji katika pori la Kimisi kuondoa mifugo yao, ikiwa ni utekelezaji wa agizo la mkuu wa mkoa huo Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu kuondoa mifugo katika maeneo ya hifadhi. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Charles Mabea kutoka mkoani Kagera.
Wanaonekana kushangaa, pengine ni kuona ugeni wasiouzoea, wala hawajui kinachoendelea. Si wao tu, hata wachungaji wao nao hawajui chochote kuhusiana na tamko la mkuu wa mkoa wa Kagera ambaye alitoa agizo kuwa mifugo yote iondoke katika maeneo ya hifadhi pamoja na mapori tengefu.
Sasa kuanzia leo ng'ombe wako wote unaochungia huku uwarudishe kule uliko watoa. Kwa hiyo endapo tutakukuta tena kesho au kesho kutwa, kitakachofuatia ni kutaifisha ng'ombe wako.
Makundi kwa makundi ya ng'ombe yanayomilikiwa na mfugaji mmoja anayejulikana kama Kapipi yanaondolewa katika pori la Kimisi, huku akiona muda uliotolewa kuwa ni mfupi ukilinganisha na idadi ya mifugo alionayo.
Na ng'ombe 3,000 na wamezagaa porini. Mpaka sasa hivi ng'ombe wanatembea, lakini tutakuja kugombana na watu wa vijijini. Tukiingiza ng'ombe vijijini tutakuwa na matatizo makubwa.
Na kisha ni katika mkutano wa hadhara unaofanyika katika kijiji cha Nyakasimbi ambapo mkuu wa wilaya ya Karagwe Godfrey Mheluka anawatoa hofu wale wote wanaotaka kurejesha mifugo yao kule walikoitoa.
Tutakachokifanya ni kukusaidia kuhakikisha kwamba ng'ombe wale unapewa kibali cha kusafirisha, lakini wapo ng'ombe waliotoka Rwanda, wapo ng'ombe waliotoka Uganda, walikuja kupitia mto Kagera. Ninaagiza nao usiku wa leo ng'ombe wale warudi wote Rwanda, ng'ombe wale warudi wote Uganda. Nasema hivi kwa sababu wale sisi hatuwapi kibali, ng'ombe wale walikuja bila kibali.
Baadhi ya wananchi wametoa maoni kuhusiana na zoezi hilo.
Tafadhali tuondoe mifugo kwenye hifadhi kama mkuu wetu wa mkoa alivyoagiza. Tutaendelea kushirikiana na serikali yetu kuangalia ukubwa wa mzigo ulivyo, wapi tutakwenda, na kama kuna mtu atatoka pengine kwenye kijiji hakuna sehemu ya kwenda alipotoka, tutawasiliana na mkuu wetu wa wilaya, tutawasiliana na viongozi wengine, tuone namna gani ya kufanya.
Kipindi cha siku 3 kimetengwa kwa ajili ya uhamasishaji kwa wafugaji wote kuondoka katika maeneo ya hifadhi kabla ya operesheni hiyo kuanza. Charles Mubea, TBC, Karagwe, Kagera.